Kila 25th of June imekonga saa mwaka, imekonga saa ni kitu yenyewe inaweka watu uoga.
Yeah.
Gava iko uoga na wasee wananchi wako uoga because kila mtu anaogopa mwenzake.
The public pia,
The government is afraid of what the people might do in terms of wanaweza watoa, but also the people are afraid of what the government can do in terms of wanaweza waua.
Yeah. Kabisa. Yeah. Considering with their remarks, kuna zile remarks wana make, inakuwa tricky sana kujitoa pale kwa street, by the way.
Exactly. Si ndio? Sasa kuna leaders of opposition wameongea. Kuna mse kama Orengo ameongea. Orengo amesupport, amesema lazima watu watokee kwa sababu
Lazima watu watokee. Kwanza yeye amekuwa mstari wa mbele sana.
this a right yenye tulipewa na constitution, hatuwezi tukaa hivyo tuache ipotee.
Yeah. Kabisa. Lazima tuifanyie kazi.
But kuna mse kama Gachagua, wacha tusikize.
And former Deputy President Rigathi Gachagua has urged Kenyans to avoid taking to the streets on June 25th, asking them to channel their frustrations through the ballot in the 2027 general elections instead. Former, tulia tu, omba kura bila kuingilia mambo ya watu wengine. Wenye wanataka kutokea watatokea. If this is important to them, I don't feel like ni kuambia moja ni more important kushinda ingine. Kura tutapiga, lakini pia tutakumbuka wenzetu, how we feel is best.
Must practice.
So wewe unasemaje? Unaunga Gachagua mkono kwamba watu wakae nyumbani watulie, ama unasemaje?
Mi siungi Gachagua mkono. Juu the moment umeunga Gachagua mkono na ukae nyumbani, you are violating your right.
Unasemaje?
Your right to go and express yourself.
So you are saying watu watoke.
Watu watokee.
Okay. What about vile anasema anajua government imetenga 200 million ya kumobilize goons ndo wa infiltrate hizo demonstrations na waue watu, wa cause havoc, wapige mabiashara, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
What do you think about that? Like wewe hilo hautilii maanani ama you are like hata kama watatokea na sisi tutatokea, tutapatana kwa street?
Hey, itakuwa tricky, but kitu tunajua ni every time we have a demonstration, hizi protest, lazima kutakuwa na hiyo. Kutakuwa tu na hizo havoc, hizo violence, lazima zitakuwa.
For sure.
So watu watokee, but kwa sababu tunaenda pale, first let's maintain peace. Tutokee, lakini tusikuwe na ile nia ya kwenda kufanya uharibifu. Unajua tukifanya uharibifu, si tuko sawa.
Sisi unajua si tukitokea tuko fiti. Na what about, you see, you can't direct the goons because the goons kazi yao wamepewa ni hiyo.
Yeah.
So what do you think people are going to do about that?
I think it is going to be a very difficult situation.
But if it were up to you, what would you like advise? Because you know, these are your fellow youths, sindio?
Yeah.
We still want these people to be honored, to be remembered, but still we don't want
Yeah. Yes. To lose more lives.
Exactly. So what do you think should be done to make sure that the people are commemorated, but also we don't more people are not killed, violence, business are not looted, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
What do you think should happen?
I think tungefaa kufanya kama youths, tutokee pale, but unajua pia kuna ile time unaweza jua something bad is going to happen. Ukisense anything bad, bro, jitoe tu.
Jitoe.
Usianze kuforce issues, uanze kupelekana mbio na askari. Okay, you might cause some headlines, but at the end you are the one who is going to wewe ndo utaenda.
Utakuwa umekufa.
So
Hata utaona hizo headlines.
wengine ndio wataona. So by the way tutokee, lakini pia ukisense ni kama kunaenda kukua kubaya, save your life manze, jitoe.
Save your life. There is a question yenye niliona some dudes from a media station fulani wakiuliza.
Semi ni nyingi kutokana na maandamano ya kesho,
Ndio.
na zote semi hizi ni kana kwamba msifanye haya maandamano, yani maandamano yasifanyike.
Kweli.
Ndio this beautiful morning tunajiuliza maswali, hivi hizi semi zote ni kumaanisha kwamba hatufai kufanya maandamano hapa nchini Kenya kikatiba vile inavyoruhusu, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Tumekuwa hapa mi na wewe.
Yeah.
Tumeona zile za sha sha.
Sha, sha, yeah.
Ona? Tumeona za full force of the law.
Full force of the law.
Tumeona full force of sijui the government has a monopoly of violence. You understand?
Yeah.
Kiufupi, Imekuanga ni vitisho, vitisho, vitisho.
Vitisho, vitisho baada ya vitisho.
Vitisho from government, vitisho from opposition, vitisho from our mothers, vitisho from our fathers.
Yeah. Kila mahali, bro.
Kila mse, bro, hata wewe tu mwenzako atakwambia, "Bro, usiende."
Usitoke. Ukitokea ni mbaya.
So the question that is being asked here is a very simple question. So should we assume that this is now the end of protests and demonstrations in this country? That now hiyo right yenye iliekwa kwa ni article 37?
Yeah, article 30, 37, yeah.
Sindio? So is it the end of us exercising that right that is enshrined in our constitution simply because tumeuzua uoga, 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 uoga?
We were supposed to be in the entire city today, like all Kenyans were supposed to come to the city to commemorate this day. However, the president of Kenya locked down the entire city, as you can see. Coming to the city, they're not allowing boda bodas, they're not allowing personal cars. So we're basically in a lockdown in our own country.
And why do you think they had to do?
No, the president is afraid because young people are tired of him, they're tired of his leadership, and that he's tired, he's concerned that if he came to the city today, we'll march to State House to remove him because the job he began 2 years ago has not ended. We came here 2 years ago, he killed some of us. We tried to come here last year, he killed more people. And he's continued to kill. As you can see around, there are all police officers surrounding us, and we are still unarmed.
How does the future look like?
Ish, itakuwa mbaya.
Kwa sababu wanasemaga like protests inakuanga like an exhaust pipe. Unajua like ukitengeza tank, ama si tank, tuseme unatengeza inaitangwaje, biogas.
Biogas, yeah.
So unaonaga ile kuna entry point lakini kuna exhaust pipe. Exhaust inafaa itoe the excess pressure ndo hii kitu isilipu.
Yeah. The excess, yeah. Isilipuke.
Protest zinakuanga an exhaust pipe of any nation.
Yeah.
The moment umebana hiyo exhaust pipe, utaki watu watoke, utaki watu waongee, utaki nini nini nini, bro, the country will burst one day.
Ish. Itaenda kuwa mbaya zaidi.
You understand? So now the question would be, what would be the agenda of this government kufanya maandamano yake such a bad idea? Kwa sababu imagine haya maandamano, watu hawaandamani kutoa president, hawaandamani kwenda parliament, wanaandamana kucommemorate. It's a memorial.
Kuwakumbuka tu wale ambao waliweza kuaga in the last demonstrations.
Wase wameenda kupeleka hiyo letter ya notice, wamesema tutakuwa tuna beba maua.
Ya notice. Tunabeba by the ni kitu tu rahisi.
Okay?
Tunabeba maua, hata si ati tunabeba marungu, maua.
So me, I'm trying to imagine the government wants to ban something as simple as a memorial service. What will happen when the people actually need to protest an actual violation of their right? Kama for example, the president ameshindwa in 2027, lakini amebaki kwenye kiti.
Na tunataka kumtoa.
What will happen when the people get on the streets and they want to issue their grievances on such an issue? Na hiyo sasa unajua hiyo ni mbaya.
Hiyo sasa ndio mbaya kushinda hiyo.
Wamekataa ya maua, hiyo nayo watafanya nini?
I think ikiwa hivyo basi itabidi tu change constitution.
Okay, to change tuifanyaje?
Juu sasa kama kwa constitution wamesema tutokee tufanye maandamano peacefully, alafu umekuja umetudeny our right, I think you are violating our rights in a way that hiyo constitution yote basi inafaa ibadilishwe, tuweke yenye haitakuwa na maandamano, tusikuwe na hiyo right ya kuenda kwa streets kudemonstrate,
And Yani imeandikwa tu lakini haifanyi kazi.
lakini haifanyi kazi. So itabidi tutoe hiyo part, ndio tusikuwe tunasema tunafanya our right juu haiko. Juu sahii tunasema tunafanya juu iko, labda isingekuwa tusingetokea.
For sure. Na kitu ambacho pia kinatia wasiwasi zaidi is the fact that haitolewi, like hawakwambii usitoke, wanakwambia we toka, but wanakwambia but the government is there to defend property.
But
Kuna dem mmoja alipost akasema hizi property mnakaa mkisema, are they more important than human life?
The last time, I think it was I think 2 days ago, Murkomen was at Citizen TV with this guy Trevor Ombija.
Oh, yeah.
Trevor was trying to ask and probe some of the information from the last demonstrations concerning goons wakiwa katikati ya polisi na hawapigwi. Gun ameshika rungu, hapigwi, anatembea na polisi.
Anatembea na polisi. Si niliona hiyo part na waliweka mpaka video.
Alafu kuna msee Yeye hata hajashika anything, ni mse unarmed. Amekuja kudemonstrate peacefully.
Pigwa.
Huyo ndo anapigwa risasi.
You see?
Hapo sasa ndo kunakuja ile point ya kwamba these goons are maybe the government sponsored.
Not maybe. They are government sponsored.
It's yeah.
Yani the government is discouraging protest in two ways. First of all, they're making you feel like ukitokea and anything goes wrong, unaweza umia. But also, apart from them saying that, wana send goons.
Bwana.
'Cause sasa wewe hata kitu unaogopa sana si polisi na bunduki.
Ni goon.
Unaogopa goon kwa sababu goon amekuja kumalizana na wewe.
Bro, yeye atambui.
Na ashalipwa thao mbili yake.
Bro, uliona ile vida? Jamaa ameshika rungu inatoshana na huu mkono wangu.
Bana.
Hiyo ikiingia kwa kichwa utakuwa wapi?
Sayuni. You know.
Utakuwa mbali.
Unaona? But ndo nasema our neighboring countries, we have places like Tanzania, we have Uganda.
Yeah. Tanzania, Uganda,
These are people whom I'm sure in their constitution protest ziko. But the government in their respective countries made sure to discourage protest so much through maybe threats ama vitu kama hizo, to a point that right now kule protests don't happen.
but they don't practice it.
We have both countries have been led by presidents who were not elected like properly, like it was a sham election.
Yeah, properly.
Lakini watu wamebaniwa in such a way that they cannot come out and protest. Question to you Kenyans.
Yeah.
Are you willing for your country to be like Tanzania or Uganda? Because tomorrow,
A country where you are not supposed to go to the streets to protest, to demonstrate, to do anything that is somehow,
you know, threatening the government.
yeah. Because unaona hii serikali yetu ni kama wako na uoga.
Uoga nayo ni mingi.
Wako na uoga mwingi sana.
Na uoga wako nayo ni kwa sababu hawajafanyia wananchi kazi.
Yeah, they are not doing the right thing. They haven't.
Wacha hata kufanyia watu kazi, bado wanaibia wananchi. So my question, na ile kitu nataka kila Mkenya afikirie, as even you're thinking whether utatokea kesho ama utatokea, the question you're answering is not even a question for just yourself. You're answering a question for future generation.
For future, yeah.
Kwa sababu kuna wasee watakuja, watoto wetu nini, wapate nchi yenye huwezi protest, huwezi fanya nini.
Watoto wetu lazima by.
Na wakisoma wa notice kwamba kuna time Kenya that was actually happening.
Yaani huwezi jiexpress. Yeah.
So watashindwa, what happened? Did we move backward? Wasee walikuja wakafightia hii right, ikaekwa even in the constitution that wasee wanaweza tokea wajieleze, wa give their grievances against the government.
Ikawekwa. Yeah.
Alafu si tumekuja, tumekuwa wazembe,
Tumefikia mahali sasa hatuwezi enda kwa streets.
tumekuwa wazembe designed like tume enable government ikuwe so powerful to a point that they have actually removed that right from us.
Yeah.
Is that what we want for our children and our future?
I think it will be a very good conversation. Just tell us in the comment section.
Bana.
Tuambie wewe ungependelea hii nchi tuende hivi ama tuende vile inafaa. Tukue tunatokea ama tusitokee kabisa.
Si ndio?